Tanzania kwa ujumla na Zanzibar kwa ukaribu bado zina kazi ya kufanya. Bado tuna asilimia kama kwa upande wa Zanzibar asilimia 30 ya watu wako chini ya mstari wa umaskini ambayo tunasema ni poverty line. Lakini hiyo pia inaonyesha kwamba walio wengi wameshavuka. Kwa hiyo ni siku ya kujitathmini, kutafakari na kwenda mbele. Lazima nikiri kwamba serikali ya awamu ya Rais Mwinyi kule unaona inavyokwenda kwa kasi kwa rasilimali ambayo Zanzibar inayo ambayo ni utalii, kwamba utalii unakwenda kwa kasi na utasaidia sana, maanake utalii ni sekta ambayo inaajiri kwa watu walio wengi.
Umepata elimu, ni lazima uwe critical mind, usiwe mtu mwoga, usiwe chawa, si ndio? Uwe mtu wa kufikiri, usiwe mtu wa kufikiria kwamba utaletewa. Ni kwamba elimu niliyoipata mpaka chuo kikuu naenda kufanya nini kwa ajili ya taifa yangu mimi mwenyewe, alali kitu kizuri, kitu ambacho watu wataiga kwamba elimu yangu ina mchango kwa maendeleo yangu, kwa jamii yangu na taifa langu.
Kwa hiyo ni lazima ninyi kama wanafunzi wa siasa, political science, lazima pia muwe na udadisi wa kuangalia fani nyingine, kwa sababu matatizo haya yanakuwa mengi.
Kwa hiyo kukosekana kwa misingi ya kutengeneza vijana wanaotambua nafasi yao kwa taifa lao, awe ni kijana wa darasa la pili, awe ni la saba, awe ni form 4, awe ni form 6, awe ni wa chuo kikuu, awe akwenda shule popote. Kukosekana kwa hiyo inaitwa drive ya taifa, drive ya taifa, kukosekana kwao, huo ndio jambo kubwa linaloifikisha Tanzania hapa tulipo.
Elimu yetu inazalisha watu ambao hatuwezi kuwatumia. Kuna watu wana taaluma kubwa, wakifika nje diaspora kwenda kuiba material, hawarudi tena huku kututumikia sisi hapa. Isipokuwa sisi hapa kama Tanzania tunawaenda kuwachukua watu ambao hatuwazalishi kwenye mifumo yetu ya elimu, tukiwachukua Wachina kuwaleta Tanzania kujenga vile vitu ambavyo sisi hapa tulikuwa tuna watu ambao wangeweza kutufanyia.
Ili tutumie rasilimali zetu ni lazima tuwe na teknolojia, na hatuwezi tukaendelea tu kuiba teknolojia kwa wengine. Ni lazima pia tuwezeshe vijana wetu waje na teknolojia walionayo.
Watu wanajali wao wanemeke kwanza kabla ya nchi na wananchi wenye nchi hiyo. Hiyo ndo swala ambalo limefanya Tanzania